Hakimu mkuu wa Kiambu Diana Mochache ameamuru kwamba kitengo cha uchunguzi wa masuala ya ndani ya polisi kitaendelea kuwachunguza maafisa wanne wa kitengo cha SSU kilichovunjiliwa mbali na Rais William Ruto, akitupilia mbali ombi la wakili wa washtakiwa aliyeitaka mahakama kuzuia idara hiyo kuwachunguza.
The unit can investigate, but upon completion, they must hand over the outcome to the IG or the DPP. To my understanding, the application before court is meant to facilitate the investigations and cannot be said to be an abuse of the court process. Should the applicant dare exploit the phones of the respondents without a court order or subject them to DNA without a court order, that would be a violation of the respondents' rights and whatever evidence is obtained would be inadmissible.
Hakimu Diana Mochache aidha aliidhinisha ombi la kitengo cha masuala ya ndani ya polisi walioomba wanne hao kuzuiliwa kwa siku 30 ili kupisha uchunguzi zaidi kufanywa.
Finally, I've gone through the authorities relied upon by the prosecution and find that the same are distinguishable, hence not applicable in this case. For the foregoing reasons, I find the preliminary objection to be unmerited and it's hereby dismissed. I find the application dated 24th October is properly before this court.
Mawakili wa washtakiwa wakiongozwa na wakili Danstan Omari aidha wamesema kuwa hawakubaliani na mahakama hiyo na kusema kuwa watakata rufaa katika mahakama kuu.
The court has dismissed that application and said the internal police unit has power to investigate. After investigation, it will give the report to the Inspector General, and the Inspector General will forward that report if there is any criminal culpability to the DPP before our clients are charged. We are not satisfied with that decision, and we have sought leave to appeal, and we shall be moving to the court, to the High Court by close of business today.
Wanne hao wanahitajika kuwasilisha majibu kwa mahakama katika siku 2 zijazo.